Vitasa vimerejea Azam TV na kama unavyofahamu wananchi, Azam TV ndio wadhamini wa maudhui wa klabu yetu ya Yanga, na sisi mara zote tumekuwa tukipeleka maudhui yetu ndani ya Azam TV. Hivyo kurejea kwa Vitasa, mchezo wa ngumi umewasisimua Tanzania wengi. Na kwenye klabu yetu ukiangalia logo ya Yanga kuna mtu mmoja kama anapiga za chembe hivi, ehe, maana yake inabeba maana ya kuwa Sports Club. Sasa kuelekea Vitasa ambayo Azam TV wametangaza Julai ndio vitarejea rasmi, kwenye kambi yetu kumeibuka pambano ambalo hawa mabondia wawili wanataka kuipresent hiyo Sports Club ya Yanga na wanataka kuingia kwenye Vitasa vya Julai. Tuna mabondia hawa ambao wametambiana sana hapa. Sasa wana maombi ya kutafuta promota wawemo Julai wakichape. Bondia hao ni kina nani? Hawa hapa. Ehe, tunaye Kibwana, sasa kaeni mbali damu sio mwagika. Tunaye Kibwana Shomari kwenye blue corner, alafu tunaye Dennis Nkane kwenye red corner. Hawa ni bondia wawili ambao wametambiana sana hapa kambini na wana ombi lao maalum kwa Azam TV kwenye Vitasa Julai vikirejea, kazi ni bwana wapewe nafasi. Sasa nitahoji mmoja mmoja afu tutakwenda kwenye face off ili ya kutazamana ile. Bwana habari yako bondia?
Safi safi kabisa.
Mbona kama sauti ibadilike bondia?
Mtoto kakanyaga.
Hebu mzirushe kidogo, sitoke kidogo. Toa huku watu waone demo kidogo zimo. Bwana wewe umejiandaje na pambano hili?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, Kibwana kakanyaga kwa sababu hizi dharau wanazozileta alafu analeta katika mji wangu. Unajua Dar es Salaam mimi ni kwangu nimezaliwa. Unajua huyu kaja Dar es Salaam kwa gari ya Abudi, nimempokea hapa mjini. Sasa mtoto hapa kambini anatishia amani ya kila mtu, unajua eh? Kwa hiyo ili kuyamaliza ya mambo, bwana promoter ajitokeze, Vitasa inarudi, nataka nimuoneshe mtoto kazi. Kaya kanyaga.
Sasa kila bondia anakuwa na kocha. Wewe kocha yako au unajichua
Champes, Champes, Champes natuma air huko kutoka Tanga, unahitajika Dar es Salaam Champes.
Kocha wako ni Hassan Mwakinyo umemchagua.
Mwakinyo namleta Dar es Salaam hapa nakuwa kocha wangu.
Bwana Champes, Hassan Mwakinyo umependekezwa huku na Dennis Nkane, nataka uje umtrain Julai na yeye zikatoke. Bwana umesikia umeambiwa ni mgeni wa mji, alafu una mikwara mingi sana kambini. Wana Dar es Salaam wanataka kukuzima.
Nisikilize, sio watoto wa Morogoro watuongeagi sana. Shosho atokee promoter yake mzigo tukapigane. Hakuna maneno mengi, shosho.
Shosho. Sasa wewe kocha wako, huyu kocha ashatuambia huko atakuwa Hassan Mwakinyo Champes. Wewe kutoka Morogoro?
Mimi tu akiduku.
Shosho.
Shosho.
Mlingoti chuma, Sasa mbona kama una kidonda usoni?
bendera chuma.
Hichi ni cha kwako hichi?
Bwana, ukitaka kuzilisha kwamba mtoto kayakanyaga na ni muoga, mtoto soft, yani mwili wake kwanza soft. Leo tu mazoezini kaguswa kidogo mtoto atoka damu. Sasa nikimpa jebu mbili zile.